Kwa sababu namfahamu Jokate, tunajuana siku nyingi.
Mm.
Na nimefurahi kwa sababu yeye ni mwanamichezo, anapenda basketball.
Mm.
Na alikuja kwenye uwanja wangu bila kuniambia.
Ah,
Yaani yes, alikuja TCC, mimi na practice pale,
haiwezekani.
Mm.
ni Mahud niko pale.
Mm.
Wakana nimekaa nimeambia bwana sister amekuja hapa mheshimiwa DC.
Mm.
Yeah, na nikamtext, yeah, na akaniambia bwana nafurahi kufika Temeke. Kwa hiyo tumefurahi
Mm.
Oh.
tumempata mtu ambaye ana damu inachangamka.
Yeah, ki entertainment pia iko ndani yake.
Anapenda muziki, anapenda michezo na tuna imani atatufikisha pale ambapo sisi wilaya yetu tunataka, kwa sababu wilaya ya Temeke kwa kweli vijana wengi wanapenda michezo,
Mm. Mm.
Yeah.
wanapenda, hawapendi kuwa lele mama lele mama.
Mm.
Kwa hiyo yeah, Mheshimiwa Jokate karibu Temeke kwa
Kugangamala.
Nice.
Yeah.
mara ya pili. Yeah.
Nice. Juma Nature, anything na wewe pia cha kuzungumza kuhusiana na DC Jokate Mwegelo?
Amazing, amazing.
Maana nyie ndio wenye mji wenu huo.
Nilivyosikia yaani nilivyosikia mara ya kwanza huwa nachat naye sana.
Ne. Ne.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyosikia mara ya kwanza amechaguliwa nikasema ndio nilikuwa nataka.
Eh. Ah.
Haiwezekani.
Kwa sababu unajua kama kiongozi ambaye anapigania jamii, ukiona serikali imemjua, mtu yoyote ambaye ni fighter anafaa kuwa kiongozi bora.
Mm. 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 True.
Kwa hiyo toka ameenda nani wapi alikuwa DC wa
Si ndio?
Kisarawe.
Sarawe.
Kisarawe, wewe muulize tu.
Mm.
Nilikuwa na chat naye, mama piga kazi, usimwogope mtu, wewe unaweza.
Nice, nice.
Kwa sababu nilikuwa naona akizunguka hospitali akikaa ana fight sana kuhusiana na jamii.
Ndio. Ni kweli.
Nikasema ipo siku tu mwanangu utatusua.
Da.
Kama siku za nyuma nilikuwa nawaza hivi, nani marehemu mzee wetu alipofariki,
Rais mstaafu.
rais mstaafu, rais wetu alipofariki, kabla sasa mimi nimezunguka naye sana katika mikiki mikiki, mshaelewa, akiwa waziri.
Eh. Mm. Oh.
Kwa hiyo nilikuwa najua, nikamwambia wanangu wote TMK, jamani huyu anakuja kuwa rais huyu.
Mm. We,
Na ni kweli
Bana.
uliziona eh.
imetokea. Kwa hiyo kila kitu ambacho nikiwazaga kuwaga kinatokea chenyewe, hapo
Mm. Nice.
Mimi namwita Nyerere huyo.
sijui kwa nini.
Haiwezekani.
Muulize wewe unajua.
Eh.
Sasa nafuatilia.
Eh.
Hata mdogo wangu amechukua DC nani niki wa pili. Nilikuwa najua kwa sababu gani amesomea master, alafu ukikaa naye chini, nishakaa naye.
Eh, ni
Ana vitu fulani.
mm.
Akiongea hivyo na vitu fulani amazing. So naona huyu atakuja kuwa mtu mkubwa sana baadaye.
Nice.
Kwa hiyo sikushangaa niliposikia eti na ADC, sikushangaa.
Kuna pahali anaelekea. Mm. Eh, ukushangaa.
Wengine mimi sijajua.
Mm.
Lakini nikiwa pili ni wanajua kabisa yule
Unaiona.
Okay.
government system.
Mwingine naye cha ambaye maybe sisi hatujapata nafasi ya kukaa naye, labda hatumjui vizuri. Mwingine ambaye unamfahamu, unakaa naye, unahisi kabisa huyu naye ana kijinafasi chake cha uongozi kwenye nchi. Nani huyo?
Wako wengi. Unajua elimu nayo.
Mhm.
Elimu inachangia mambo mengi.
Yes.
Sasa watu wamequalify. Kila mtu ukienda shule unakuwa wa kwanza. Kila siku unakuwa wa pili wa kwanza. Yaani unacheza hapo. Lazima mtu uwe juu. Huwezi kuchaguliwa wakati haujakuwa wa kwanza, wewe una namba C kila siku.
Yeah.
Una nafasi fulani.
Lazima utatoboa kwa sababu elimu uzuri wake mmoja.
Mm.
Kuna mambo ya ziada unatakiwa uwe nayo.
Kweli.
Japokuwa unapata A, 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 lakini baadaye unatakiwa na wewe una mbinu mbadala.
Mhm.
Unakuwa na dream big. Alafu mimi dream big ndio napenda. Kwa sababu usiwaze tu hapa, one point to another.
Uone kweli kabisa.
Ukitoka hapa unaenda hapa. Sio unatoka hapa unawaza leo kwa mfano kwa Mungu, leo hii tusiwaze leo. Si tuwaze kesho.
Ndio, ndio.
Hapa tunamwachia Mungu tu. Kwa hiyo kutusua imo.
Asante.
Ukisoma vizuri unatoboa.
Temba nakuita Nyerere kwa sababu yani kuna vitu naviona yani
Yeah.
Unaona?
kikawaida watu wanaweza kuwa wasivione.
Huo ni uwazi.
Uongo Temba?
Yeah, mimi mchizi unajua siku nyingi tuko wote tuko kwenye crew way back.
Ni
Vingi anasemaga hii inatokea hivi, tunaenda kwenye show. Bwana mbona kama mvua inataka kunyesha?
Haiwezekani.
Inanyesha kweli. Bwana show leo watu leo show haitajaa, haijai kweli. Hii nyimbo unajua mimi siku zote naimbaga muziki sijuaga hit song. Mimi siku kwa mimi mpaka Moro nilikuwa naipinga isitolewe.
Yeah, okay.
Ile mpaka Moro, yeah. Nakataa, sijui umri zile nakataa, lakini zinakuja kuwa hit song. Kwa hiyo kila mtu Mungu amempa kipaji chake.
No.
Jamaa labda akina nini itabidi tumfukue.
Bana, tuko na Temba, tuko na Nature pia kwenye Double XL.
Weke museum.
Kwa hiyo kama una maswali pia unaweza kushare na sisi. Lakini niliona hii issue ilizunguka kama ni mwezi sijui uliopita kama mmoja hivi nyuma, kuhusiana na meya wa Temeke, is it mayor?
Na yeye ni meya.
Alichagua, alimpa Eric Omondi wa Kenya
Ubalozi. Mm.
kama ubalozi wa Temeke.
Balozi. Mm. Mm.
Yeah.
Umeona eh? Nature ukafuata ukaongea ongea kidogo. Sikusikia Temba akiongea.
Na sasa mimi ndo niliongea. Mimi sikuona we, mimi ndo niliongea.
Haiwezekani. Basi mimi niliona Nature.
Mimi nilizungumza.
Hivi.
Lakini hata mimi sikuona Juma kama alizungumza. Wakati tunakuja hata kwenye gari leo na siku mbili nyuma nilikuwa naye nikamwambia mwanangu kupaza sauti.
Okay.
Leo inabidi apaze leo.
Rudi back to your question.
Twende sasa. Kaka wewe Temeke umekaa nao pale siku zote. Hata ubalozi umeushindwa kakangu. Au wewe balozi ambaye sio lazima upewe ubalozi.
Hapana. Yeah, kwa sababu moja au nyingine. Nikizungumza hivyo, original siku zote haiwezi kuwa fake. That's why nimekutolea mifano kama DC au ndio maana umeona nimesema kweli kwamba kwa hivi na hivi na hivi. Mimi bahati mbaya mimi wala sijamfuatilia huyo ambaye ameitwa AC nani, sijamfuatilia.
Na wala umjui ukute.
Ai?
Simjui pia. Mimi nimeambiwa tu na watu tu kupitia mitandao nini.
Mchekesha.
Lakini kiukweli watu wanalalamika, watu wanakuja nyumbani kule, mbona Temba hawajampa nani UDC, nini sijui
Ubalozi.
Balozi.
ubalozi, mbona hawajampa Nature, wakati Nature ndio TMK. Lakini sisi tumeipigania sana Temeke ujue, from the beginning. Tuko vizuri sana na Temeke wanafahamu hilo, na ndio maana unaona ikija game na Temeke wapo kidogo kunakuwa na msukosuko. Kwa maana ni wanawataka watu wao ambao wanapigania Temeke. Maendeleo Temeke inawezekana na sisi ni mmoja wapo kwa stua hata serikali katika nyimbo zetu nyingi, ukiangalia nyimbo tulizozifanya kama albamu ya kwanza ni Chanzo, inahusiana na mambo ya vita. Kwa nini nyinyi mnaanzisha vita? Ina maana amani. Sasa sisi tunafuata misingi ya wazee. Wazee wetu washafariki, tuseme ukimzungumzia Mzee Mkapa, ukimzungumzia Mwalimu Nyerere, walikuwa wanapigania sana amani.
Yeah.
So ndio maana tukafanya hivyo. Na usiona sasa huyu mcheze anaitwa Amani ujue. Na tuna ngoma yetu inakuja tena nyingine baada ya kutoka hii.
Bwana wewe.
Huyu anaitwa Amani. Kwa hiyo sasa baba ukishamwona huyo ujue umekaa na soja. Alafu kazi zinazotoka zinarekebisha amani. Hatutaki mtu avuruge.
Ndio. Kama jina lake lilivyo.
Kama Amani, yaani jina lake ndio hilo. Na
Peace.
Amani.
ukisikiza ni mamchana mle ndani, kwenye verse nimetaja kabisa Amani.
Yeah.
Yeye hajui kama nimetaja yeye. Lakini utaipenda sana kibanda cha Rastafari.
Ndio.
Utafurahi sana.
Tuchome mwindi kwa tochi.
Wewe hakuna kuchoma mwendo kwa tochi. Si unafanya tu.
Bana, jambo jema sana. Sema hivi hamjawahi kukutana hata na meya huyo baada ya mambo kutokea? Bana, wasikia wazee, sisi tuko hapa. Haya mashavu si ya kwetu kabisa.
Au labda aliwatafuta after.
Hapana, kama anajua hatuwezi kumfuata kwa sababu moja au nyingine. Yeye ndo anapata sisi ajue umuhimu wetu, atutafute kama ana event zake tutamsupport. Sisi tunaweza. Ngoma zetu zikiiti hizi, akiwa na show yake tunamsupport kwa sababu hii ni government system. Ndio maana alichaguliwa.
Exactly.
Ushanielewa?
Kuna kitu mimi nilizungumza Kennedy kwenye interview ambayo labda hukuiona.
Ndio.
Nilizungumza kuhusu mamlaka. Unajua unapokuwa na mamlaka hutakiwi kujisahau na unatakiwa kutenda haki kutokana na situation au na system ambayo uko.
Yes.
Sababu nazisema hivyo kwa sababu angalia kuna wengi wapo watu au viongozi yani mamlaka aliyokuwa nayo yamemgeukia. Umeona? Sasa mimi nilivyoulizwa kuhusu kwa nini hamkuwa nyinyi mabalozi, kwa nini hajatokea mtu balozi, mimi nikasema tulikuwa tuna deserve kupata hiyo nafasi lakini hatukupata na sio lazima.
Lakini mimi hapo hapo Temba na nafikiri pia nia ya Meya sio mbaya, kwa sababu nyie original kama ambavyo umesema original tayari nyie ni mabalozi wa TMK, sehemu yote ambayo mnaonekana watu wanaiona Temeke. Lakini nia yake maybe kwa sababu yule anatoka nje ya Tanzania, it means kwamba akiwa Kenya ataizungumzia Tanzania, ataizungumzia Temeke kwa sababu amefika. So hamuoni kwamba ile ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu yeye ndo yuko kule. Nyinyi mpo hapa tayari, utaizungumzia Temeke, kila mtu anaijua Temeke hapa hapa Tanzania.
Yeah. Hapo hapo basi, hapo hapo masista.
Yes, yes.
Mimi nilivyoongea, meya naye alizungumza, nikaona alitoa elimu kwamba kuna meya, kuna balozi wa kujitolea na balozi wa kulipwa. Alinipa elimu nikaipokea na nikakubali. Lakini baadaye nikaja nikafuatilia yule balozi, unampa balozi amekuja Tanzania ana 2 days, umekuja kumpa yeye ambassador. Na ile ndani ya 2 days, ndani ya siku mbili tena mbeleni ameondoka. Na sijaona kwenye mtandao au wote kuona popote amerepresent Tanzania, ameongelea nini National Stadium ambayo iko kwenye wilaya yetu ya Temeke. Tuna vitu kibao, tuna kero nyingi za wananchi. Mimi nakaa Mbagala Kilungule. Kila napotoka njia tumekuja, mimi najua muulize leo tumetumia karibia masaa 3 kufika hapa Clouds FM.
Du.
Masaa matatu kutokea Temeke paka.
Yes. Kuna changamoto, njia zinatengenezwa, Mheshimiwa Rais Mama Samia atusaidia, tunaamini tutafika. Lakini ukiachia pale tufika kwenye njia, kuna changamoto za ndani. Anapokaa Juma na anapokaa mimi nimetumia karibia dakika 40 kufika. Tuko jirani, yote ni Mbagala hiyo.
Lakini sasa wewe unampa ubalozi, unampa kwa vipi? Kuna kitu kingine unajua, kuna mtu anaweza kaja ofisini kwako kwa sababu unifurahia, hujawahi kuniona, unajua mimi ni mtu mkali, nini naimba vizuri. Bwana unampa tano. Bwana ambassador kurudi kwanza leo. Haitakiwi.
No.
Lazima ujitafakari. Umeelewa bwana?
Kwa hiyo unachoona hapo ilikuwa ni vibe. Yaani ile vibe nimekuja ofisini nini.
Mimi nahisi ni vibe kwa sababu nimeona kwenye interview nyingine ameenda kuhojiwa na waandishi fulani, anaambia na nyinyi ni mabalozi kuanzia leo. Yaani pale pale mtu anamuhoji anaambia wewe ni balozi. Iko hivyo bwana. Lazima ufuatilie. Tunaye Mbwana Samatta, the biggest player in the world. Yuko Matata hapa Kiroboto. Tunao watu ambao wanaweza kuwakilisha Temeke, ukaweka pale Mwembe Yanga akasimama, ukaita wananchi wakaja, ukawapa matumaini kwamba tupeane nafasi, wilaya yetu itakuwa na maendeleo, na akaamini. Hebu wamlete pale Mwembe Yanga afu tuone.
Sasa. Avute watu sio?
Wamlete yule umbo balozi, wamlete pale Mwembe Yanga aje kuwapa matumaini wakazi wa Temeke.
Alafu
Mtu ashindia bagia, utakuja kumwambia nini wewe? Kama haja kufanya kachumbari.
bwana we. Bana, sasa hivi nani ameshika ile kofia TMK? Yani mfalme wa TMK ni nani? Nature, Temba.
Mfalme siku zote mimi nahisi anachaguliwa na watu, lakini naamini wakazi wa Temeke au mashabiki wao ndo wanajua. Yes. Lakini mimi ukiniuliza mimi naweza nikasema najua mimi kwa mimi hapa mimi naweza nikasema
Kwa upande wako mfalme wa Temeke ni nani?
alongside my brother. Yes. Yeah.
Nature. Mfalme wa Temeke ni nani?
Mimi msanii bwana.
Ndo.
Mimi sio mfalme.
Kaka.
Sema mimi naweza kufanya.
Acha.
Yaani mimi naweza kufanya. Alafu mimi nakubalika. Mimi sio mjinga mjinga. Yaani nikienda sehemu nakubalika kutokana na ngoma zangu nilizoziandika. Sawa. Wanajua wenyewe raia bana. Raia wenyewe ndo wanajua.
Kwa hiyo tulirudishe mpaka Temeke. Bana, washikaji zetu ambao mnatusikiliza kutokea Temeke XXL, hebu tuambie mfalme wa Temeke ni nani?
Ni nani?
Tuko na Temba pamoja na Nature hapa, lakini yeah.
Na Nature of course. Na tunasikiliza New Joint.
Kennedy, kwa sababu huko na Mr. President na Vice President.
Tuko na rais na msaidizi wa
Like, yeah, yes.
Na Chege naye mnampa cheo gani hapo?
Atakuwa waziri wa miundombinu labda.
Temba.
Sasa sio mbaya.
Kwamba aekeke barabara fresh nini?
Waziri wa miundombinu.
Yes, sababu lazima tupeane mamlaka au unasemaje?
Okay, na kumekuwa kuna story kwamba Temba na Chege kama hamna maelewano mazuri, na chanzo inasemekana ni msichana, na nakumbuka na mimi
We.
No.
nasema kitu nilichokisikia, so uta clear the air kwamba no, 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 maneno, lakini inasemekana nyinyi hamna mahusiano mazuri wewe na Chege, chanzo kikitajwa kwamba ni msichana, na mmekuwa na hicho kutokuelewana kwa muda sasa.
Okay. Be free. Yes, yeah.
Hii story ina ukweli kiasi gani kwani?
Yeah, it's not true. Mimi ni baba wa familia, siko na msichana. Mimi niko na kwenye ndoa miaka 12.
Wow, congratulations.
Yeah, tena mimi naomba tena uniombe samahani na mtoto yuko darasa 7 isa.
Bwana bwana.
Oh my gosh, my gosh. No, inawezekana leo tuna throwback Thursday.
Yeah, my daughter. But it's, yeah, it's,
Inawezekana ni kipindi cha nyuma huko before marriage.
no. Yeah, ni mshikaji, ni rafiki yangu, tumefanya kazi muda wote, tumekuja hapa, tumeshirikiana vizuri. Hakuna kama mistake zipo tu ndogo ndogo ambazo zinatokea. Yes, lakini kuhusu masuala ya kuwa na mahusiano na mwanamke is not true.
Kwa hiyo
Sio kweli.
Yeah, labda tuzungumze mambo mengine lakini hiyo sio kweli.
hiyo haipo. All right. So
Kwa hiyo hata kama ni mtu alizungumza au mtu alikuambia, sio kweli.
sio kweli, lakini mahusiano yenu ya kiurafiki yapoje?
Yes.
Mpo vizuri ama still mna vimatatizo vya hapa na pale?
Urafiki upo, urafiki upo. Last time mwenzangu amepata msiba, tumeenda tumeshiriki vizuri kwenye msiba mama yake.
Nice, nice, nice.
Yes. Yeah, ikafika 40, bahati mbaya nilikuwa niko mbali sikufika. Lakini hizo ni njia mojawapo za kuonyesha kwamba tuko karibu.
Mpo pamoja, yes.
Yes, tulikuwa na Juma na wote members wa TMK tunashirikiana. Kwa hiyo ukisema baba ni tofauti kiasi cha kwamba huwezi kufika hata kwenye sio msiba tu, hata mwenzako ana kitu kile ambacho muhimu.
Msiba.
Unajua maisha yanatakiwa yaendelee.
True. True.
Tofauti sio nzuri kiukweli.
Uko sahihi kabisa.
Yeah.
Nice.
Mi huwaga kabisa.
It's a good news. Good news kwa yeyote ambaye alikuwa anahisi kuna hiyo ambayo inaendelea kati ya Chege na Temba. So I know umepata jibu poa sana leo kupitia XXL.
Very, very true. Na mimi nilikuwa najiuliza, unajua, Nature, Temba, Chege hapa hivi kwa mfano wawili wakagombana, yani mfano sasa Temba na Chege hawaelewani.
Yeah.
Hivi Nature unakuwa kwenye hali gani pale? Maana kuna saa inabidi kama ndo ukae katikati hivi au
Kwani wewe mpaka sasa hivi mwanangu, si unaona tuko pamoja na Temba?
Yani nasema mfano huwa inakuwaje?
Na uko na Chege.
Watu wakipishana Kiswahili, labda nyie TMK ni familia kubwa, inawezekana kuna wawili wakakosana au watatu.
Mimi nitachukia nikiona wanapigana. Lakini wakibishana kisa muziki, wabishane hadi wauane tu.
Ila
Sipendi, mimi sipendi wapigane.
Safi.
Wakipigana sijisikii vizuri kwa sababu nimeanza nao toka tuko wadogo.
Ndio.
Wote tumesoma tunajuana toka tuko wadogo. Maana leo nikisikia kama wana interfere wenyewe kwa wenyewe, mimi najisikia vibaya sana. Au kama kwa sababu nilikuwa nao mimi toka tuko wadogo na wajua wote. Wote wengine kina Daz Baba hawajasema tu hawajahamia tu na ni TMK.
TMK
Lakini kiukweli kabisa nachukia sana, na sio Temeke tu.
Familia ile.
Hata nikiona makundi yanavunjika najisikia vibaya, lakini kwa sababu lazima kuwe na ashti chash kalabashi msosi wa kunyote sound kwa ngonde.
Mtoni kwa ngondi.
Ili tufike. Ili tufike lazima kuwe na Simba na Yanga.
Yes.
Ndio, ndio.
Yes.
Lakini haiwezekani timu ikawa moja tu kila siku hiyo hiyo, hapana. Mashabiki lazima wawepo na lazima tuandike vizuri mashairi yetu, tushindane.
Ndio.
Nani anajua kuandika
Challenge ni muhimu.
Safi.
vizuri?
Safi.
Lakini sio ugomvi. Ugomvi ndio sitakagi mimi.
Ya ugomvi sio mchongo, uongo.
Tushindane pale. Mic kama hizi bana.
Si ndio?
Wewe na kamata yako yako na mimi na kamata yako yangu.
Twende
Tusimame pale juu ya kilele.
Tunaonyeshana.
Tutamuona nani which is the best.
Sio mambo ya kuabudu amani huku unapanga kiunoni.
Who is the best?
Yaani no.
Ndio kama hivyo. Cheche kibua.
Bana, noma kabisa. Temba ana joint mpya, utaisikia muda sio mrefu kwenye Double XL. Maswali mengi. Jamaa anaitwa Tony underscore 12 anasema mfalme ni Juma Nature kaka yangu. Umeona? Ali Adhama anasema mimi na enjoy tu kusikiza Double XL. Nature kama Nature huyu hapa. Alafu official Mdango underscore junior anasema nisome kama Mdango nikiwa maeneo ya Mabibo Hostel. Rais wa Temeke mimi naona ni Mheshimiwa Temba anastahili huyo mwamba kweli kweli, umeona eh? Underscore Mkwawa anasema mfalme wa TMK ni mmoja tu, miaka nenda rudi, saa Nature kiroboto. Ima Baisa anasema neno Nature lishamaliza utata wa nani mfalme wa Temeke. Yaani kaniambia nisiendelee tena kuongeongea sana, au sio?
Usiulize ulize.
Bwana we. Alafu Gibet.world anasema Kiroboto king of TMK.
Alright, cool. Kuna jamaa anaitwa Yusto Samson. Niliona message yake hapo alikuwa anasema mimi naombeni mnitaje tu nijisikie kwenye radio nivimbe mtaani. So I hope hiyo umemalizana nayo, hatuna kesi na wewe.
Oho.
Okay, mimi nataka nipate comment kuhusiana na muziki wa sasa hivi, nyinyi mnaonaje tofauti na muziki wenu kiukweli, kwa sababu stories zinasema ukianzia content nyimbo hizo tuna throwback leo Thursday, ukianzia content, ukija kwenye sound, everything ilikuwa ni perfect kwenye ngoma zenu za zamani, tofauti na sasa hivi. Na ndio maana unaona mara BASATA inabidi waingilie kati sasa, waseme soko mnapoenda maadili mnayavunja. But nyinyi kwa comment zenu ni nini, mnaonaje, ni kipi ambacho wasanii wa sasa hivi wanafaa wakifate ama wajifunze kutoka kwenye ngoma zenu ama mziki wenu wa kitambo?
Cha kwanza sayansi imekuwa. Wakati sisi tunafanya, mimi nimeanza kurekodi kulikuwa hakuna CD, kwa tunatumia Chrome, kwa tunatumia Chrome au tapes zile. Na tulikuwa tunarekodi kwa one take, yani unarekodi, mfano mimi naimba nyimbo na Nature, nikimaliza mimi wakati mimi na rap, Nature anakuwa pembeni yangu, nikimaliza pap naye anaingia. Kwa hiyo hata kompyuta ilikuwa haiwezi kutengeneza ile gap, ikaweka ile gap ambayo labda nikimaliza mimi aje Juma awekwe, atengenezwe nafasi yake aingie. Hiyo wakati tunafanya sisi haikuwepo. Soundcrafters hiyo.
Bwana we.
Yes, 1994.
Toa kitu weka kitu.
Yeah, mnarekodi mnasimama hapa, tena tuna uniform kimigo kiroboto unasema. Unasimama hapa wewe unakuja. Kwa hiyo sayansi imekuwa. Changamoto ni nyingi. Umeona bwana, kumekuwa kuna elimu kubwa sana ya muziki au ya kidunia, ya kimaendeleo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa sisi tuliokuwepo mpaka sasa hivi tumekuja kwenye hii mic hapa, sisi naweza kusema tumejitahidi na tunahitaji pongezi. Kwa sababu tuna wenzetu tulioanza nao hawajawahi kufika hapa, toka Clouds imehamia hapa hawajawahi kufika.
Yuko uko sahihi kabisa
Kitambo.
Kwa sababu kufika hapa kuna changamoto.
Temba.
Yeah,
Ni kweli, ni kweli.
Umeona bwana, lazima uonyeshe juhudi kupitia mitandao.
true.
Umeona bwana, lazima uwe update na dunia inavyokwenda.
Uwe mbele ya time kidogo. Unakimbia level hizo, haina noma.
Yes, haiwezekani wewe ukawa hauna account ya Instagram au uko WhatsApp au uko Twitter au uko wapi ukataka kuja kushindana na vijana sasa hivi. Kwa sababu wengi wanafanya muziki sasa hivi, wengine ni wadogo zetu na wengine sisi tunaweza kuwa watoto zetu vile.
Do. Kabisa kabisa.
Unaona bwana, sababu sisi ni watu wazima.
Uko sahihi kabisa Temba.
Huko
Mimi nasikia eti kuna watu wengine hawataki kuitwa ma legendary.
eti
Kweli?
Hivi kweli bana, huwezi amini.
Hii ni true au sio?
Hivi ni kweli ujue kuna watu wanakuambia bana.
Sasa mimi naona mitandaoni mtu anakiambiwa legendary anakataa.
Sasa huyo mwanangu tumeanza wote muziki. Wewe legendary mzee. Kwanza hilo bonge la cheo.
Si ndio?
Bwana underground nakwambia bana legendary vipi?
Legend.
Mpigie saluti. Mwambie kweli ana heshima, ananijua mimi niliyofanya.
Kwani legendary ni nini?
Kwa sababu tulivyofanya vitu tulivyofanya toka tuko wadogo vikubwa, afu tumeanza tuko bado wadogo. Natoka shule mamaliza unachana. Madaladala tunapanda sisi madaladala, unakaa siti ya nyuma. Kuingia nyewe hatulipi hata nauli hatulipi, hapo konda akisingua na wewe jiangalie.
Nyuma.
Ukikaribia sehemu ya kufanya mazoezi, mkifika sehemu ya kufanya mazoezi hivi unaona pale kituo kile unapiga mahesabu hapa hela una hela ya miogo tu. Kwa unapiga mahesabu unasoma hapa nani kwa nani hizi zimebakia station ngapi hapa?
Twende sasa.
3 au 4. Sasa ngoja kudadeki. Sehemu nayoenda ile najua hapa natembea na mguu.
Mahesabu makali.
Mimi sina kaba kibencha. Kwa hiyo kibencha kule mwanangu nafungua nani, nafungua dirisha.
Kioo.
Ili mradi nenda nikarapu tu. Na tunachumpa hivi tunawaacha na daladala lao.
Bana.
Alafu tunaanza kutembea. Ujue mwanangu tumetoka mbali buda.
Ndio.
Kiroboto.
Mimi mpaka sasa hivi nikikutana na mdogo wangu tu anaendesha VX ni hapo ananitukana. Namwangalia. Baba, wenzako mpaka tumemiliki magari 7.
Bwana we.
Tumefanya ujinga ujinga wote. Tumeangalia hapana, hatuwezi kuna mimi kutunga miziki ya kishamba. Lazima tutulie, tuangalie familia zinazokuja, tunazisaidiaje hizi ili kusudi waandike vizuri, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa sisi tutakuwa wazee, hatutaki muziki.
Umetisha. Sasa je?
Sasa wao watajifunzaje kupitia sisi? Maana sisi maticha.
Bwana we.
Muziki ndo
Sio maticha, made master kabisa.
Maana uko na malizia la mwisho. Kuna swali mliligusia mwanzo kuhusiana na muziki wa sasa ulivyo jinsi ulivyo change sio nini nini. Kuna vitu viwili ambavyo ni vingi lakini viwili naweza kuzungumzia.
Ndio.
Kuna tabia ambayo sijaipenda. Muziki kama singeli, muziki umeletwa vizuri kabisa. Shida katika utunzi. Shida hii inasababishwa hata ukikaa Uswahilini, maana mimi mtoto wa Kiswahilini. Inasababisha kina mama wanaweza kama wanaenda kwenye harusi, jambo jema la Mwenyezi Mungu, lakini wanatembea uchi. Uswahilini ndio hivyo hivyo. Yaani kuna kina mama wengine mpaka wanasikitika, jamani.
Ni nini?
Jamani, huu muziki gani tena?
Singeli unataka vijora.
Achana na vijola, sio vijola. Haiwezekani mimi nikakuchanga. Mimi sister.
Huu ni utu.
Mimi siwezi kuchanga harusi ya kitopolo. Harusi ya kijinga siwezi kuchanga, mtanisamehe. Ila kuna msiba nitakuja.
Uchangaje harusi
Za kijinga, za kijinga.
Harusi za kijinga jinga siwezi, bora yani tunachanga, tunaenda kwa heshima, padri atakuwepo, shehe atakuwepo, ndio mimi utaniona.
Atakuwepo.
Mimi nitakaa na wauni wenzangu, tunagonga pombe moja moja.
Lakini
Lakini mchezo wa kusema ati mtu anaenda hapa hadi watoto wangu.
Utupu
Yaani watoto wangu tena nao wanavua hata chupi hivi. Alafu wanakata viuno barabarani.
No, no. Inakuwa sio sawa.
Watanichukia sana.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi Mswahili. Mimi natoka TMK mzee baba.
Lakini sio level za kwenda utupu kwenye sehemu.
Haiwezekani kina mama kabisa mwanangu atoa manyonyo nini wanavua hivi.
No man. Inakuwa sio, inakuwa sio.
Bwana mimi nasema hii sanaa tutafuta.
No, no.
Sasa nini tumebaki sisi kina Bob Marley tu. Sasa ujinga tu.
Bwana.
Inakera kwanza, inakera, inasumbua mashehe, inasumbua watu wana dini, watu wana jumuiya siku hizi. Watu wanaenda kwenye jumuiya na wenyewe unawachanganya. Inabidi sasa waache hiyo system.
Basi
Waangalie wewe.
Waje kwenye system yenu.
basi basi Kiroboto inatosha.
Hakuna mambo kama muziki mchezo vile vile, lakini wana maadili.
Inatosha Kiroboto, inatosha.
Asante.
Uishine.
Ugali magimbi.
Nimeshamaliza mimi kwanza mzee baba.
Give me a break.
Hey, yo, this is Conboy Kanabino represent the baddest OMG, and I'm listening to Double XL. We gonna be right back, you feel me? This is
XXL, baby.
Up in the air.
Baby, hatutoki tena.
Tunatoka baby, kuna issue nasikilizia.
We kila siku kuna ishu unaisikilizia tu.
Nasubiri simu ya Frank hapa. Ana pesa yangu aliniambia atanitumia. SMS tena. Ndugu mteja, umejishindia shilingi 500,000 kwenye promotion ya testi Zali. Zali limetiki. Aya, baby, nani amekwambia uvue wigi? Tupia vitu mama, tupia vitu.
Huyo Frankie tayari ameshakucheki mara hii.
Achana na Frankie, mambo ya testi zali ya Tigo haya.
Unasema?
Wanakupa nafasi ya kushinda hadi shilingi milioni 200.
Testi zali lako na Tigo upate nafasi ya kushinda hadi milioni 200, pesa taslim kuanzia shilingi 1,000 hadi shilingi 500,000 kutolewa papo hapo kila siku, huku pesa taslim za milioni 1, milioni 10, milioni 20 zitatolewa katika draw ndogo ndogo, wakati jackpot yenyewe ya shilingi milioni 200 kutolewa promosheni ikifika ukingoni. Tuma neno zali kwenda namba 15305 kutesti zali lako. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
I'm in my zone, feeling like a fresh. And there goes the power.
Man, it's getting hot in here. Where are those extra cold Castle Lights?
Here you go. Now that's extra cold refreshment.
But what about the music?
Hold up, everyone, grab a Castle Light. Yo, D's, hit that beat. Here we go, hold up. I'm in my zone, feeling fresh, feeling nice cold. Crowd gon' say, whoa!
I'm in my zone.
Live it up, keep it light. Castle Light, Superior Light Lager. Not for persons under the age of 18.
Hey, jamani, hivi mnamwona Aza siku hizi anadamshije?
Yani, mwanae je, kamekuwa vizuri kale katoto Hadi raha.
sana.
Unajua nini? Hasa yule anajali sana njia za afya ya uzazi. Mimi mwenyewe alinishawishi kutumia.
Usiniambie shosti. Ndio umenifumbua macho.
Sio kidogo tena. Changamka, hizo ndio siri za wenzetu wanaofanikiwa.
Sasa naanzaje?
Ukienda vituo vya afya unapewa maelezo zaidi. Tena ni tofauti kabisa na maneno ya mtaani.
Ah, ndio maana wewe na Aza mko vizuri. Biashara zenu na mambo yenu yanaenda tu.
Kweli mwenzangu. Hebu na sisi tukamwone huyo mtu wa huduma za afya ili mipango yetu idamshi.
Huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana zinapatikana katika vituo vya afya kote nchini. Zungumza na mtoa huduma za afya kwa ushauri wa njia ya afya ya uzazi itakayokufaa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani.
This is extra, extra large.
Whoa, whoa. Whoa, woohoo. What's good, what's good, what's good, what's good, what's good, y'all? Tuko na Temba pamoja na Juma Nature in the building. Of course, wanna introduce new joint, lakini before tunapata vibe kidogo.
Hey.
Throwback Thursday. Throwback Thursday.
Nature.
Nature inabidi apunguze hasira kidogo, apunguze hasira kidogo.
Go nature. Go nature. Go nature.
Yo, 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 yo.
Go nature.
Niko Clouds. Hii sio zali wala ngekewa, kimdondo, kibatibati au kimchekea. Refari kabeba, kapeta. Shindo mezani. Ila kumpokonya mtu tonge kinywani. Ukimwona mwenzio ananyolewa wewe tia maji ikawa ushoto. Chakula jeuri yako kivyako. Umekutana na madubu nungu nungu sungu sungu mwenye uchu gwadu. Sangwiji funga mkuji ngwabi nganga likwao kicheko kwetu manunguniko ujiko mwiko. Mavumba milungu la babu saula saula deki midako funga shabilago pangu sama Santiago angalama puto mama zao mipanga hizo. Leo ndio leo, sema kesho muongo. Mjike kinyenda mfanze mfanze mtoko. Chelenga umelenga muda so muda wa saa mwafaka. Neema inakujia kiubwete, mpe mkonga songa kindonga ndonga papuchonga chomekea kuwa tenge ya bega kwa bega usimpe kusema cheche che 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 chicha linakolea nazi. Mtoto wa shangazi ruksa kujihifadhi. Ng'ang'ani chinzi yake magutugutu. Uswaswa chumba poki chof chof. Omari Omari piga mtapa wazee wa mikoroshini tulime vichaka. Tumeshachoka maisha haya. Wazee wa tops dola abiola tujichanganye kwa zurunate tukaubebe ule mchanga wa chuma.
Nature.
Lete!
Bado unafunza kwa maneno, wengi wao wakiwemo wanaenda chuma kwa meno, hamna kitu pumba tupu. Sisaga continue kwa wote wenye akili finyu, hamnipati hamnipati, mnalenga ndoto kwa manati, hiyo kwani si bahati? Amwe TMK spidi hii amwefiki, mzunga wako mzuliki, hamna sababu mashabiki, sinigwani sikabiki, bado mnajisifu mlio na akili hafifu. Ah, zero zero let
Check it out, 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 check it out.
check it up, check it up.
Yeah, roll up. No problem.
YMC ni bora kuruka juu kwa juu, wanapoamna dili timuka juu kwa juu. YMC ni bora kuruka juu kwa juu, wanapoamna zali timuka juu kwa juu. YMC ni bora kuruka juu kwa juu, wanapoamna dili timuka juu kwa juu. YMC ni bora kuruka juu kwa juu.
Juu kwa juu Bongo Records.
Tumekita power zemi
gas. Mpole mwenye dhambi mkuda msaliti.
Sitaki rafiki adui
mchawi mtawa mtu. Mtu kafa yanacheka, dunia inazibu taratibu.
Naleta zipi
mazee, haina yo imetege yo.
Afagiliwi mtu. Mbani ndugu mcheshi
anataka kutoa roho, tufanye sadaka. Mlokole kawa kibaka kaiba sadaka.
Dini kaiba kidogo, Sasa cheki Mungu alogeki Wanga hawana hutu, tukiwafuma Hawa watu hawana hutu, neno la Mungu.
anayotenda yote ni fyongo. hata kidogo. tunakiri. Yes,
sisi watu uzima tuna hekima, tusake mkoba
usate miyeyu. Tunalogana, tunauana, tunaoneana gere.
Tushapoteza tumelogewa uchizi. Kaza kipaji tunafanya kupiga mbizi.
Na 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 na. Check it out now.
Tuambie na mwaka 1998.
Extra, extra
Tuli za manyanga, ngoma na danda masanga, inavunja kindaba mashine na sea, zigo imegonga ukindo fanya mandingo, kasumba miondoko magans kuyumba lumba, mitoko koko potwa mitumba, midabwadapo si ugonjwa, vita msoto, fanya mandingo, bongo arosto sio kitoto, kila kichwa tumbo doto, kulisaka goto tushachoka, akili zimedata, hatuoni hatari kulisakata, kivaa beta, ndoto zetu zalinacha, kacha, bichi boy, kacha mentali, house boy, elimu yangu kama toy, gohi goi, gozi gozi, mchizi, nafanya makete makarate, napiga magoti, nijitetee, ni mche, nikae changate, nikipita jimama, sister du, shangingi, niingie kwa gia nyingi nyingi, nipige mkate, nipe miskini, nichukue pete hereni, cheni bangili, nichanganye miguu kama mateli, niingie bondeni, swala, dusko dara, huu msafara, tushachoka, tushadata, tunasudia michako tumenasa, lengu jugumawe kama sweru.
One more time, keep your nature.
Jeuri tumesharata kutokana na ndoto zetu za linacha.
Maskini jeuri tumeshadata, tunasudia mitego sisi tumenasa. Maskini jeuri tumeshadata kutokana na ndoto zetu za linacha.
Ili show linalipiwa, show inalipiwa.
Kama Kalambwanda.
Yes, tuko tuna throwback Juma Nature pamoja na Temba in the building mpaka George Bantu wa Traffic Jams. Unajua George ana represent TMK eh? What's good, what's good?
Maandishi matatu yeah.
Sio George tu, hata mimi na represent TMK.
Yeah.
TMK in the building. Anyway, so time ya brand new joint kutoka kwa Temba pamoja na Nature. Ni Temba peke yake au iko na Nature? Temba uko mwenyewe kwenye hii joint, ha?
Yes.
Itambulishe, tambulishe.
Yes, my new song nimefanya na mgeni inaitwa Baba Mama Watoto. Yeah, kuna hafu true story na nusu nimechombeza chombeza. Yes. Dedication madadi.
Hii nyimbo inaitwa Baba Mama Watoto. Baba alimwacha mama siku nyingi toka inatumika shilingi. Alafu mimi rafiki zangu wengine walikuwa wengi ni wajinga, lakini nikinidharau utakuwa unatuonesha kidonda. Sometimes inaniuma sana mpaka kimoyo natukana. Najiuliza, baba wewe ni nani? Na wewe mama ni nani? Lakini namwachia maanani. I love you. Mwezi ndio duniani. Okay. Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babu anajua, atakupa studio ya mzee Ngoshe alitelekeza familia. Mke alimkimbia, akaacha toto analia. Majukumu yalikuwa mengi, kaona bora kuyaescape. Kazi yake ilikuwa ni hii. Alikuwa mlinzi korokoroni kwenye godoni la wadosi. Kabla kuitwa baba alishaandamwa na mikosi. Shetani wa pombe alimkumba akawa leo kazini. Mwisho wa mwezi akizidaka nyumbani haonekani. Sasa baba dingi majina yote aliitwa hela msosi home kuacha kwa mbili. Watoto tule tuvai, baba anakuja umelewa. Tukimuuliza za kunywa unapata wapi? Sikia nimepigwa ofa. Baba kila siku unapigwa ofa. Si utakuwa ofa.
Maisha yamekuwa majanga, tunaishi kwa kutanga, sina umekosa tena. Maisha
Tunaishi kwa kutanga,
Baba, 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 unayofanya nasikitisha mpaka majirani unawatisha. Mama analalamika mpaka amechoka, anataka kuondoka. Kipigo unachompa juzi umemkosoa sana shoka. Haya maisha gani familia kama iko vitani? Kama ni pombe mbona Kabala wanakunywa? Kama ni pombe mbona Jovi anakunywa? Mbona kumetulia na familia yake imetulia. Wewe kutwa misala hujui hata na takeaway. Ukiingia tu ndani watoto wanakimbilia chumbani. Mama anauza vitumbua ili tusomeshe wanaye. Ukija kwa mitungi sufuria unazipiga teke. Majukumu kibao anafanya mama zeke. Dingi unafungisha. Dingi. Hii ni aibu gani? Eti hii ni aibu ya familia au aibu ya ukoo? Dingi. Noma sana. Daddy. This song dedication for my daddy.
Maisha yamekuwa majanga.
Yes.
Tunaishi kwa kutanga.
Naimba kutoka moyoni.
Simba umekosa tanga baba.
Inaniuma sana.
Oh, no, no. Maisha yamekuwa majanga.
Daddy.
Tunaishi kwa kutanga.
Song special for you, my daddy.
Simba umekosa tanga baba. Oh, oh, no.
Nakumbuka mengi kipindi mimi mdogo. Nakumbuka mama alimkosa na stuli. Akati mimi naenda skuli. I said, familia mpaka leo ni separate. Kila mtu ana dedicate.
Ebane, Double XL Clouds FM, yo, that's a brand new joint kutokea kwa Mheshimiwa Temba, kamshirikisha mgeni inaitwa
Baba mama watoto BMW.
BMW, baba mama watoto. Sema huyu mshua kwenye hii ngoma, mshua ameniangusha sana.
Kazingua. Atakuwa mdogo wake ni yule Dingi wakina Mandojo na Domokaya.
Dingi, okay. Huyu ba mdogo huyu.
Huyu ba mdogo.
Mshua.
Kubwa huyu.
Huyu ndo ba mkubwa.
Kwa sababu alikuwa chimbo.
Ah.
Piga mama na stuli, mara na shoka.
Uba mkubwa. Sema katika hii familia inavyoonekana mdogo wao wa mwisho ndio yule Side Mnyamwezi.
Okay. Make uzinguzi kama umeendelea hivi. Series fulani.
Yeah.
Bana mshua, kama una hizi pigo, hizo pombe unazokunywa unaharibu. Wewe sio unakunywa Serengeti Premium Light, wewe unakunywa matap tap.
Bana we.
Kaka, nikuhudumie nini?
Nataka bite.
Oh, kuna mishikaki ya samaki, kuku choma, mbuzi.
No. Hapana.
Sasa unataka nini?
Nataka
Ouch! Ouch! Na sasa inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu. Haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Kwa jina naitwa Jeni Frank Mkemwa, ni mkazi wa Tabata Kinyerezi na biashara yangu ya genge ya kuuza matunda. Nilicheza mchezo wa patapata baada ya kusikia kwenye redio ya Clouds, na pia nilikuwa natumiwa meseji za kucheza kila siku. Kwa dau la shilingi 300 nimeweza kushinda 500,000. Japo nilikuwa sijaamini kwa kweli nitakuwa nimeshinda, nikapigiwa simu kwamba umeshinda mchezo wa patapata shilingi 500,000. Nakushauri kucheza huu mchezo ili na wewe uweze kukuza biashara yako na kuongeza kipato chako au kwa kitu chochote kile. Chezeni mchezo wa patapata, ni kweli.
Sasa pata pata tumeiboresha zaidi. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli na uchague 4 lipa bill, halafu chagua 7 michezo, kisha 1 pata pata. Baada ya hapo weka namba ya box unalotaka kati ya 1 mpaka 6 na kila chaguo ni shilingi 300 tu. Cheza zaidi, pata zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vipi mshikaji wangu? The light with the bite?
Sidhani.
Chukua moja bro. Yaani hautojutia.
Sawa, acha nijaribu.
Hii hapa.
Ouch! Sijawahi pata light yenye ladha ya bia.
Haswa ndiyo maana inaitwa The Light with a Bite. Vipi? Umeikubali? Safi sana.
Na sasa inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu. Haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
This is extra, extra large.
Tuko na James Turupa Turupa hapa sasa hivi nini nini, na amemuona Temba tu akaona tuna dribble hapa hapo, usintanie, usintanie. Inakuwaje?
Poa, inakuwaje?
Tupige Serengeti Premium Light kwanza.
Si ndio sasa?
Bana.
Turejee.
Bana, kwa shilingi 1500 tu bei elekezi tuko nayo kwenye njia chake na James Turupa Turupa. So tumevibe hapa na wanetu, tumevibe na dude jipya BMW. So unaweza ukajipongeza kama wewe ni baba bora au ni kaka bora au ni mama bora, jipongeze na Serengeti Premium Light, the only light with a bite.
Yes. Yeah. Bana.
Oi.
Leo namna ambavyo kwa wale ambao watapita kwenye page ya Kennedy the Remedy, kama ataamua kujiposti mwenyewe, leo amegonga vitu mwilini ambavyo huwa anagonga mchezaji mmoja wa Phoenix Suns anaitwa Devin Booker.
Mimi.
Huyu jamaa huwa anakulaga vitu fulani hip hop sana.
Mami yuko wapi?
Anaweza akala kaki moja ina mifuko kama minne hivi,
Ndo hizi.
akala tuna dogi dogi moja.
Ziko nyingi.
Umeona bwana? Bwana, speaking of Devin Booker, mshikaji ni miongoni mwa watu ambao yeye na Chris Paul wameibeba ile Phoenix Suns mabegani mpaka wanahakikisha wanachukua ubingwa wa ukanda wa magharibi mwa Marekani, Western Conference, baada ya kuifunga vibaya 4-2 timu ya Suns. Suns walikuwa wanacheza na nani Temba?
Wewe umesahau Clippers.
Walikuwa wanacheza na Los Angeles Clippers.
Clippers, yes.
Wamewapiga nje wale.
Yeah, Clippers.
Mimi kuna siku nilikutana na Temba Kennedy nikawa namwambia bwana, nawaona Brooklyn Nets kama wanachukua ubingwa kwa sababu wana watu. Temba akaniambia wewe bado sana, hawawezi, huwezi amini, Nets wametupwa nje.
Yeah, sio wewe tu niliwaambia, hata kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kaseka anafuatilia sana NBA, anakaga saa 10, anaangalia saa 9, saa 8.
Alfajiri ile.
Nikamwambia kuwa na key player wengi sio kuchukua champion. Mimi nimecheza basketball, nimecheza Uganda, nimecheza Kenya, nimecheza Rwanda, nimecheza Burundi, nimecheza Tanzania, nimechukua makombe yote Tanzania. Naelewa ukiwa na mkipata ile kwenye kitu kwenye timu, mkipata ile unit power na very organization, yani kwamba huyu achukiane na huyu, huyu aongee na huyu, hii inayopa spirit.
Zile.
Inafika time mnaona kama Mungu amebless kwenye timu, yani kuna time mnaona mmezidiwa 61 kwa 62. Alafu mnakuta yani nyinyi ndio mna furaha yani ya moyoni, mnacheza vile, yani mmezidiwa basket moja, lakini mnakuwa mna amani kiasi cha kwamba mnaenda kuperform vizuri kwenye game. Sasa ukiangalia wale Brooklyn Nets, mimi nilivyoona, wale ni watu ambao wana pesa, waliwaleta wale kwa ajili ya kuchukua ubingwa.
Bana.
Basketball haiko hivyo. Kuwa na key player wengi.
Kuna Kevin Durant, kuna Kyrie Irving.
Kina KD.
Wale watu wamekuja wanataka ring. Kuna wengine wana ring, kuna wengine wanataka kuwa best scorer, mwingine anataka kuwa best three pointer, best assist. Ndio maana ukiangalia tayari nimeumia, wamekuwa walimuingiza kumweka kwenye game 2 zile, walimlazimisha.
Mwishoni zile.
Na wale ukiangalia Bucks wakuja kushtukia wakajua kwamba huyu jamaa ni injury.
Hayuko sawa.
Na amewekwa ili kututishia. Ndio maana kwa ukiona juu akipigwa dazo papa papa kidogo anaacha. Jamaa anaenda anakujua.
Anatoka yeah.
Kwa hiyo ukiwa unajua basketball, ninaweza nikasema ni mchezo fulani ambao kila hatua inaenda inatumia nguvu. Mtu akiumia, ukiangalia hata ukiangalia Clippers wameumia, wamefungwa kwa sababu nani ameumia, nani Leonard, yeye ni key player pale, na wale walikuwa wako very organized.
Kawhi Leonard.
Clip nani Suns wako vizuri. Wale jamaa mimi naweza nikatabiri wanaweza kaondoka na ile kombe.
Yeah. Mechi ya inayokuja ya Atlanta Hawks na washikaji zao wale wengine ambao wanacheza nao, unaitazamaje? Milwaukee Bucks wako 2-2 sasa hivi, bado game tatu.
Yes. Yes, hii game ya mwisho waliwini Atlanta kwa sababu walishagundua kwamba yule Antetokounmpo yule big yule lazima akishika mpira akiwa anaenda kwa attack lazima aweke chini.
Giannis.
Angalia, akiwa anaenda kwa lazima aweke kulia au kushoto. Ndio maana unaona yule guard yule wamemwibia sana mipira.
Analock. Hiyo ni kiufundi sasa hiyo.
Yes, kwa sababu walishagundua akipewa mpira lazima dribble single au mara mbili.
Pap pap.
Ehe, kwa maana yule guard ambaye anakojua anamkaba namba 3 au namba 2 lazima aje switch. Akate na switch lazima alishaambiwa we hakikisha lazima umtouch iwe kwenye mkono au kwenye mpira.
Kweli.
Unampoteza.
Akichukua mali lazima dribble pap pap afu analock chini.
Lazima dribble mara mbili, alafu anaomba ndo anaingia na walifanikiwa. Wamemwibia mpira kishenzi na yeye ndo aliwafungisha.
No.
Kama tusubiri game 5 tu itakuwa.
Bana, noma sana.
Bana
Mastori mazuri kama haya ya NBA na nini kwenye nje ya chaki, basi unashushia na Serengeti Premium Light.
unyade.
Big shout out sana kwao.
Is
Wamemleta James Turupa Turupa hapa, brand new joint ya Temba inaitwa BMW Baba Mama Watoto.
baba mama watoto.
Hiyo hapo imetoka. Jamaa anaitwa Mgeni, mpe mashavu yake sana.
Anakusikia, amenitext hapa.
Bana, Mgeni umetisha sana mwanangu. Nilitegemea ungekuwepo ila si kesi. Nature, si tuna sign out kwenye Double XL. Thanks for your time brother. Leo umespeed sana. Sijui Temba alikwambia au mlikula nini kabla ya kuja? Maana maana sana anza sasa mzee wangu.
Unajua nini?
Kuna mtu ametuma ujumbe hapa, nilikwambia off ya kwamba anasema nyie ambao mnaofahamu mziki kama mliweka break kidogo, hawa mlioachia mziki basi wameamua kuvuruga tu. Tukiwa tunaondoka sasa
Mimi ninachosema cha mwisho, Hivi wasubiri EP yangu ndio atanijua mimi ni mchawi au vipi. EP yangu nakuja nawafundisha adabu wote. Lazima wanijue mimi ni nani. Kwa sababu kuna watoto hapa hivi viela vyao vinajifanya wao ndio wanamuziki. Sasa mimi nataka kuonesha mimi ni mwanamuziki. Toka nimezaliwa career yangu ilikuwa ni soka ikaja muziki. Ushanielewa?
Yaani usingefanya muziki ungefanya soka.
Of course. Watu wanacheza nao boli kina Chuji, Patrick Ondani, wakina Bobani Waue,
Mazili bin Jabiri Mazi, umemsahau mwanao Mendieta.
Mandieta. Hao ndio watu mimi nikipiga namba 6 namba 8 uchezi wewe.
Wewe.
Sema niliacha kwa sababu nilifunga timu. Ngoja ni hadithi sisi. Kabla sijaondoka. Niwachie na mambo yenu. Kuna siku bwana tumecheza ndondo bwana. Ndondo bwana, mimi nilifunga timu ya wauni. Hiyo timu ya wauni hiyo, eti cha ajabu eti timu imefunga goli. Alafu sasa kushangiliwa nikajua naishangilia timu yangu. Nilikoma.
Kumbe ulisahau ukachanganya.
Kumbe wanakuja kunishangilia. Nimefunga timu mpinzani. Wakaja yani raia wale, nikajua labda pengine timu yangu ndo wananishangilia mimi.
Timu yako anakuja kushangilia.
Nilikoma, mbavu ziliuma sana. Dingi akasema. Dingi. Alafu sasa angalia sasa ujinga wake.
Nini?
Nimewakunyuga half time sasa tunaingia. Alafu nishaumia hapa hapo. Nikapiga mahesabu, nimedundwa. Nikaenda kuongea na kocha. Kocha mimi bwana naumwa kishenzi. Katolewa mimi sasa. Nilipotoka mimi wakapigwa goli 11-1.
Wewe nani, uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu. Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Sawa? Wewe vipi bwana?